Even you your sister. Mama wetu, Mama Ida, marafiki wetu wote walio hapa. Mama, tutakuja kusema pole kwa sababu wakati tulipata nafasi, najua wakati ulisema 72 hours mambo ikawa mingi sana. Tukasema hii timu ni timu kubwa, hii timu ni kubwa sana, lakini wale tulipata nafasi tukasema tukuje tukupatie pole zetu na ujue kwamba pia uko na watoto wenye wako nyuma yako. Kando na baba wetu kutuacha mzee, sisi bado tuko na tutakuja nyumbani mara mingi, tuta make sure hii urafiki haitapotea. Na ndio tukasema tukuje tukuambie pole zetu na familia zetu. Vile Geta amesema ni ukweli. We were young, we were about 22, 20, 24, 26. Ni alikuwa mkubwa sana, labda 27. Yeah. But anyway, from that time I think it's 18 years. Yeah? 18 years. Kila mtu ameoa, wako na watoto wakubwa, wamekuwa wazee, wengine wamepata ndevu nyeupe. Hiyo wakati tukifanyia baba kampeni tulikuwa vijana wadogo. Na unajua hiyo wakati kila mtu alikuja na mtu yake. Mimi nilikuwa mtu wa mkono wa William Ruto nikiwa mdogo sana. Na hao walikuwa baba wengine wa watu wakutana. Tukuja tena tukasambaratika. Mimi nikaenda na William, hao wakaenda wengine wakaenda wapi wakaenda wapi, lakini huwa tunaongea. But kitu nataka niseme yenye huwa nasema kila siku, Baba Raila alikuwa very special because mimi tulikuwa tunaongea na yeye every 3 days haipiti, even after campaigning, even after 40. Nilikuja mpaka nyumbani, nikamuona before kura ihesabuliwe, na nikampatia waongee na William mara 4 before kura imalizike kuhesabuliwa. Ndio mjue baba alikuwa mtu special. Hii ni mambo mengine hatuwezi sema, lakini acha niseme. Na hata baba tukiwa kwa siasa anakuuliza, nikipigia simu anaambia kijana yangu, mnaleta magana, naona mnanigonga kweli kweli. Na tunacheka. That was baba. Baba was so special. So nataka nikuhakikishie mama, sisi ni watoto wako. Hatuendi mahali. Tutakuwa tukikutembelea, tukikuja kujulia hali. Winnie na Junior najua ni wadogo kwetu kidogo, lakini tumekuwa marafiki wote from that time. Nakumbuka tulikuwa tukitembea na Fidel. Junior alikuwa mdogo sana. Na pengine akipita mahali Fidel anambia, "Wewe nitakuweka kiboko hapa unajua." Sasa hivi Fidel ni mtu mzima, tumekuwa watu wazima. Nataka tuseme Junior, pole sana na tumekuja kama marafiki na tuko wengi. Najua wengi wanashangaa, hata walisema tungekuja tungefanya nini, lakini kwa sababu ya ile haraka haraka tukasema pia sita tujumuike. Kama ulitoka hapa nyumbani kuja hapa Bondo, tusikuja Nairobi. Tukikuja Nairobi tutakuja kunywa chai, lakini at least tumefika sisi zote hapa, kwa sababu watu walikuwa wengi, hakuna penye hata ungepumua. Nilikuwa tunaangalia tukasema tu, lakini nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu pia hiyo process ya baba ilienda vizuri sana, ilikuwa na heshima kubwa sana na imetupatia heshima kubwa sana kama Wakenya. Nataka niseme pole na mama, sisi tukiwa watoto wako, ukihitaji usaidizi yoyote utupigie simu, sisi tuko available. Hata Geta asilalamike tena, kama kuna maneno Geta anataka aseme, tutasema. Usiogope kwa sababu we are one team. Yeah. Nataka tuombe hawa watu wa media kidogo, kama mnaweza turuhusu kidogo.